Bana, kuelekea mchezo wa Jumapili pale Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Ahli Tripoli, mchezo wa marudiano baada ya suluhu ya bila kufungana pale Tripoli, Libya. Wana Simba wanaonekana kuwa na hamasa kubwa sana kwenye kile ambacho wanatamani kwenda kuona kikifanyika pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Shabaha yao ni ipi, lakini wanachokiwaza zaidi kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kwanza ni nini? Lete Mzungu ni miongoni mwa wanasimba ambao kimsingi wapo kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea siku yenyewe. Kwanza tuko poa?
Tuko poa, tuko fresh, ndo kama unavyoona wana Simba tumeshawasili kwenye uzinduzi wa hamasa. Tuko bomba, tuko fresh na tumechangamka. Ili inatakiwa tufanye hivi mpaka Jumapili. Si unajua Simba hatuna shombovu.
Hamna shombo.
Hatuna shombovu na hivi tumeanza hamasa na hii mwendelezo mpaka Jumapili siku ya mechi.
Ubaya ubwela unaweza kuonekana kwa asilimia ngapi kwa kile ambacho mmekipata kwenye mchezo wa kwanza bila bila, lakini pia taharuki ikawa kubwa sana baada ya mchezo kumalizika?
Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, ila sisi slogani yetu safari ni ubaya ubwela. Wowote atakuja mbele yetu sisi ni halali yetu. Kwao ndo vile, kwa vile umeona tumekwenda tumepata pacha suluhu, ila hapa ubaya ubwela haizi kuchomoka. Si achomoki hata kwa nini?
Haiwezi kuchomoka.
Sababu ubaya ubwela sisi tunauanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwetu sisi ni ubaya ubwela, nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Slogani yetu ndio hiyo, tunataka ushindi na tunahitaji mashabiki kwa wingi, waje waujaze uwanja kwa wingi, tushangilie kwa nguvu zote. Sio tunashangilia kwa matukio. Mtu kapiga chenga ndo tunashangilia, kafunga goli ndo tunashangilia. Wenzetu kama uliona walikuwa full house mpaka ilipofika dakika 82 hivi ikabidi sasa wakaona hapa kinachowezekana, wakaanza kutupia mabaruti na kufanya vurugu. Sasa mpira ndo unatakiwa vile, kasoro vurugu hazitakiwi. Tushangilie kwa wingi, tusikae kwenye viti mwanzo mwisho, tushangilie ili tupate matokeo, tufuzu.
Inawezekana kwa Simba ama timu ya Tanzania kujaza uwanja isiwe stori kubwa, lakini kuwa na vibe la kushangilia kuanzia mwanzo hadi mwisho kama ambavyo Waarabu huwa wanafanya kikawa ni kitu kigumu sana. Mmejiandaa pengine kuongeza walau vibe kuanzia filimbi ya kwanza hadi pale ambako mchezo unakwenda kumalizika?
Na ndio maana tumekuja kivingine kwenye hamasa, tunahamasishana tusende kukaa kwenye viti, twende tukajaze uwanja. Ndo kawaida yetu kujaza uwanja, ila kushangilia tumekuwa hafifu. Tunahamasishana, hakuna kukaa kwenye viti, mwanzo mwisho tushangilie dakika 90 ili tupate ushindi na wachezaji wetu wajue kama Simba tumewapokea vizuri. Sasa hivi Simba tuna timu nzuri, timu ya kushindana, timu ya ushindi, timu ya kupata magoli na timu ya kuwatoa. Kikubwa kazi ya wachezaji na kocha nafikiri imeisha. Imebaki washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba. Tusiende uwanjani kama tumekwenda kwenye starehe bro. Uwanjani sisi ni washabiki wa 12 au wa 13. Twende tukashangilie mwanzo mwisho. Wale machizi soka, sisi machizi mpira, tukashangilie mpira mwanzo mwisho. Hakuna kukaa chini. Yaani mwana Simba wote atakao kaa kwenye kiti, huyo sio mshangiliaji kenda kutembea. Hatutaki mtembeaji kwenye mechi. Twende tukashangilie hata kama hatutavua mashati. Sisi Simba tunajulikana bro kwa kushangilia. Ila tusikae chini, tushangilie. Tuwape hamasa wachezaji wetu, tuwape nguvu ili tufuzu kwenda hatua ya pili.
Na unaamini inawezekana?
Hiyo inawezekana. Simba kwetu kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Inatokeaga tu bahati mbaya tumezidiwa tunafunga. Lakini kwa hili hatumuachi mtu salama. Ninachowasihi washabiki wa Simba, wapenzi tunaokwenda uwanjani, twendeni tukashangilie mpira. Tusikae kwenye viti kama wanyonge. Tusikae kwenye viti kama tumekwenda kustarehe. Timu ya Simba ni timu yetu. Sisi tunahitaji ushindi na kushangilia. Kujaza uwanja Simba ni kawaida yetu. Vibe tuko chini, inabidi tuongeze vibe kuwazidi wale wavua mashati. Maana wale sisi tunawaita wavua mashati, sababu wale wanashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo sisi inabidi tuige kama wale. Kwa nini tunaenda uwanjani tunakaa chini? Hiyo kitu Jumapili tunaomba wana Simba hakuna. Hivi tulivyoanza hamasa na ndio hivyo hivyo inatakiwa tuwepo siku ya mechi.
Sawa sawa. Pengine mchezaji gani ambaye kwenye mchezo uliopita alikufurahisha sana na anakupa amani kubwa sana kuona huenda kazi ikawa rahisi Benjamin Mkapa kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho?
Kwanza nampa big up golikipa wetu. Alitulia na beki wake. Golikipa wetu alitulia, alifanya kazi yake vizuri. Beki wetu Shemaron Fendo pamoja na Hamza walitulia, walifanya kazi vizuri. Umeona? Eneo la kati kiungo Debora walifanya kazi nzuri. Tumwambie kocha tu aimarishe pale mbele, sababu viungo, golikipa wamefanya kazi nzuri mpaka beki wetu. Afanye siku mbili hizi mazoezi.
Pale mbele tupush tupate magoli. Hata kama taika maseka wawili, wale jamaa tuwashambulie kwa nguvu, turudi tulikave, twende mbele tukapate magoli, tutapata ushindi.
Inawezekana.
Inawezekana tukiweka maseka mawili asubuhi tu.
Asubuhi tu anaisha.
Mapema wanaisha. Sababu ule kocha nafikiri tushai kucheza naye mashindano yako kwa Mkapa. Mpaka half time alishatandika yule goli 3. Mpira wake ni wa spidi. Kwa hiyo inawezekana. Akiamua inaweza, na wachezaji wakiamua tunaweza, na washabiki tukiamua tunaweza. Sisi mapema tu tunawashughulikia wale.
Wakati huo mtani yuko Zanzibar, yeye anavuka maji, sio?
Mtani kaenda Zanzibar, ameenda kufanya yake, na sisi tumebaki hapa tutafanya yetu. Haya ni mashindano ya kimataifa. Yeye afuzu na sisi kutafuzu. Huu ni mpira wote wa Tanzania, kwenye ligi tutaonana wabaya, lakini kwenye mashindano ya kimataifa wote tuko hili moja. Mtani kule afuzu na sisi tufanye yetu huku tufuzu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Naam, hicho ndicho ambacho kinaendelea hapo wana Simba, Kigoma chao kwa maana ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wao wa marudiano kati yao dhidi ya Ahli Tripoli kutokea pale Tripoli, Libya, pale uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili. Wanasema wanakwenda kuimaliza kazi, na hapo ndio hamasa ambayo wanasema tukaujaze uwanja wa Taifa, lakini wanasema lengo lao si tu kuujaza, wanakwenda kuwa na vibe ya kushangilia kuanzia dakika ya kwanza hadi pale ambako mchezo unakwenda kumalizika. Inaweza kwenda kuwa nzuri kiasi gani? Nafikiri muda utakwenda kuamua, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kutokea hapa Karume Unstoppable Ilala, Dar es Salaam. Unaweza kutazama kupitia kamera zako za Clouds Digital kwenye kile ambacho kimsingi watu wanakisherehesha kwa namna moja ama nyingine. Football, soka, mchezo wa mpira wa miguu haikuwa bahati mbaya kutajwa kuwa ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi zaidi ulimwenguni, na hii ndio dhana halisi ya football yenyewe. Wataujaza baada ya siku ngapi? Nafikiri mimi na wewe yetu ni macho na masikio, na jambo zuri ni kwamba tunaweza kwenda kuwa mashuhuda wa moja kwa moja kwenye kile ambacho Simba wanajiandaa nacho, na tu mara baada ya siku yenyewe kuchukua nafasi pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.